Kitu kingine nataka nikufundishe na ujue tu kwamba unatakiwa ujue kazi zako za nyumbani. Miongoni mwa kazi za mke ni kutandika kitanda chake anacholala mumewe. Kama mwanamke anajitambua, umuhimu wa usafi wa kitanda ni jambo ambalo unatakiwa ulipe kipaumbele sana. Sasa kitanda chako kuna aina nyingi za kutandika. Ya kwanza, wakati umeamka mumeo hayupo kaenda kazini, tandika uwezavyo. Kama utakunja sura sawa, kama utalamba ndimu shauri yako, mradi uko peke yako, tandika kitanda chako unavyojua wewe. Ili kitanda chako kitandike vizuri na ukiache katika hali ya nadhifu ya usafi. Sasa sio umeamka asubuhi kitanda hovyo, mpaka saa 4 hovyo, saa 5 hovyo, mume anarudi kitanda bado hajatandika. Usiwe hivyo mwali wangu, sawa eh? Aina nyingine ni kutandika kitanda ukiwa na mihemko. Kama una hamu ya kukunwa, basi tandika kitanda chako vizuri na ujitahidi kuweka vitu kitandani ambavyo vitamvutia mumeo kutamani kula tunda. Mfano, weka vitambaa vyako maalum kwa ajili ya kusafisha baada ya tendo la ndoa. Viweke mumeo vione, yani viwe kwenye mpangilio mzuri pale kitandani. Mume akiviona atajua leo kazi ninayo, maana utandikaji huu si bure. Kama mmekubaliana kutumia kondom kwa ajili ya kujizuia na mimba, weka pakti zako kama mbili juu ya kitanda. Usione aibu, huyo ni mumeo. Sawa mwali wangu.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone kiboko magome gome ya mapenzi.
Kwako mume wangu, najua utachukia kuondoka kwangu, ila nimeondoka kwa kunusuru nafsi yangu. Sikuwahi kukupenda hata kidogo. Nilimpenda ni Thabiti, ambaye ndiyo mwenye mimba yake na sio wewe. Nimejaribu kuonyesha upendo, lakini naona najidanganya. Nimeshindwa, nimeamua kuondoka kurudi kwa Thabiti. Naomba unisamehe sana. Kama itakupendeza, utaniletea talaka yangu nyumbani kwetu. Uwe na maisha mema. Asante.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Try again later.
Nimegundua nilichokuwa namfanyia mume wangu sio sahihi. Nimemkosea sana mume wangu. Naomba kuanzia leo mimi na uhusiano basi. Naomba usinipigie simu wala usinitumie message. Na namba yangu naomba uifute. Sitaki mawasiliano na wewe tena.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Najma, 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 Najma.
Abe. Kwani nani?
Subira.
Subira unamjua mimi?
Ndiyo.
Una shida gani saa hizi usiku?
Nifungulie. Wewe.
Ni mimi mama. Natoka chooni. Ah, vipi? Mbona usiku sana?
Shoga yangu, naomba uniache saa hizi usiku. Tutazungumza kesho asubuhi. Na maana najisikia vibaya.
Pole sana.
Choka. Asante mpenzi.
Pole. Sasa unaweza ukapumzika ukawa sogea hivi.
Aya mpenzi, asante. Mama, feni kwa zimeshika hizo.
Pole. Pole.
Asante.
Ah, uwe na usiku mwema.
Asante nawe pia.
Subira. Wewe umeshaamka?
Acha tu nimeamka muda.
Kasema nisikuamshe nikakusumbua, ngoja kwanza nikuandalie chai.
Namna wala usijali. Nimeamka hapa naangalia angalia sioni mtu, nikasema huyu wala simuiti, nikaogopa kuita. Kwanza ni vipi mama yupo?
Kwa nini sasa? Mama ametoka. Ametoka hapa hii asubuhi, kurudi jioni. Maana si unajua tena ana heka heka za kutayarisha. Sababu mimi ni mwari.
Kwanza unataka kuolewa na nani?
Na mtoto wa mzee Guzo.
Hongera.
Asante.
Hongera sana mpenzi.
Asante.
Kama nilivyokuambia jana usiku, tutaongea asubuhi. Lengo langu la kuja huku ni kuwa namtafuta Sabiti. Nimemtafuta jana, nimemkosa. Nimeenda nyumbani kwake, nimegonga muda mrefu, lakini hakujafungua mlango. Hebu niambie, Sabiti yupo, amehama au ameshaoa? Maana si unajua ninavyompenda Sabiti. Na lengo langu la kutoka huko nimekuja kwa ajili ya nataka tuishi wote. Kwa sababu hata hii mimba Ni ya Thabiti. Thabiti alikuja mjini ndo akanitia mimba. Sasa nimeona ya nini niendelee kukaa na baba watu ikiwa mimba sio ya kwake, sio vizuri. Ndio maana nimekuja kumtafuta Thabiti nimwelezee ili tuishi wote.
Sabiti alivyotoka mjini akaja hapa kijijini, alianzisha biashara ya kuuza chips. Alifanya ile biashara kwa siku kadhaa tu, mara akaumwa ghafla, anatapika damu, ikawa haeleweki. Hatimaye Sabiti akafariki.
Unasemaje? Thabiti amekufa?
Ndio. Subira, usilie. Taratibu, Subira, usije ukajaza watu. Na wewe si umesema kwamba iwe siri, watu wasijue kama umefika hapa. Usilie. Sawa. Na kaburi lake halina siku nyingi sana. Kama unataka kwenda kuzuru, liko hapo mkono wa kushoto tu. Usilie sana.
Sawa, asante.
Usilie.
Tutaonana.
Sawa.
Nakutakia ndoa njema.
Haya.
Ah, karibu baba.
Asante, nimekuja.
Karibu sana. Karibu.
Ujio huu ni wako. Nina jambo linanizonga akili, linanisumbua. Nikasema kwa sababu gani nipate shida la huyu mtoto, mtoto wangu huyu Huseni.
Karibu sana. Nani Huseni? Haya, kafanyaje tena Huseni?
Sio unajua miaka imeenda. Miaka imeenda mwenzangu Simoni kuwa simama na mwanamke, sisikia habari ya kutaka mwanamke kuoa, unaona? Mpaka hadi mimi nikafanya maamuzi ya kumposea uko tayari. Mwanamke shapatikana huko, anajua kila kitu huko ukweni huko. Ila Huseni mwenyewe ndio hivyo, nataka kumfanyia surprise, unaona? Lakini nikaona kwamba hapana, ngoja nije nikushirikishe kupata ushauri kutoka kwako, kwa sababu watoto wa siku hizi unajua wewe saa nyingine unaweza ukampa mwanamke akamkataa, sababu watoto wa siku hizi wataka wanawake wachague wenyewe. Yote hayo yamenifanya mimi nije kwako kuomba ushauri.
Sawa.
Utaniambiaje?
Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Ila tu hii kwenye hii surprise na uhakika utakuwa hujampa taarifa kwamba ana mchumba.
Ndio,
Kwa hiyo kinachotakiwa ukae naye chini, baina wewe na yeye, umweleweshe kwamba akae ajue kwamba sasa anatakiwa kuitwa mume mtarajiwa, kuliko kufanya tu vupu kumwozesha bila taarifa, kwa sababu watoto wengine wanaweza wakampeleka tia kumwambia mimi simtaki. Je, huoni kwamba inakuwa ni shida?
umenisaidia sana, asante.
Kwa hiyo kaa naye, ongea naye kwa upeo sana. Nafikiri Huseni hana tabu, atakuelewa.
Asante, yani umenipa ushauri mkubwa sana na kushukuru. Asante sana.
Na jengine kuhusu hiyo ndoa yake, mtafutie kungwi.
Ah, kweli eh?
Mtafutie kungwi. Sasa hivi watoto wetu wao utamuozesha bila kungwi, baada ya siku chache kaacha mke, mara sasa ndo umemfungulia sasa, leo ana huyu, kesho ana huyu.
Okay. Oho. Sawa sawa kabisa.
Lakini ukimtafutia kungwi akipata somo vizuri, basi nahisi kila kitu kitaenda sawa.
Basi umenipa ushauri mzuri. Nilikuwa sasa hivi na furaha sasa, maana nimeshatoa mzigo, nilikuwa na wasiwasi sana na kushukuru eh.
Sawa babangu.
Haya, mimi naondoka.
Haya, karibu sana.
Asante.
Karibu sana baba.
Jamani tu. Haya za asubuhi KUNGWI DUME.
Nzuri za kwako.
Nzuri.
Umeamkaje?
Salama tu, sijui wewe uko nyumbani.
Namshukuru Mungu.
Yaani mguu nilikuwa nakuja kwa kwako.
Kwa tuongozane.
Hapana, bora tumekutana hapa, tumalize hapa hapa.
Sawa, haina shida.
Haina shida.
Nikusule binti yangu bwana Najma.
Nani Najma? Mm.
Sasa nilikuwa nataka umfanyie mambo, umfunde yule, nikupe mwari naozesha.
Oh. Unaozesha. Wacha we.
Wewe asikie tu haya mambo bwana.
Mm.
Yaani nataka umfanyie mambo kweli kweli, wajua mambo.
Sawa, kwangu haina shida.
Sasa siku mbili karudi nyumbani, yaani hizo
Mm. Ah, labda nikuulize Mama Najma. Hivi katika kijiji chote hiki ushawahi kusikia mwali aliyepita kwenye mikono yangu katoa boko?
Hata siku moja sijasikia, na ndio maana nimekuja kwako.
Basi ujue kwamba sina mbambamba, upo kwenye mikono salama. Unavyokuja ndivyo nitakavyokupokea.
Basi nakwambia, yani nataka unifanyie mambo kisawasawa.
Mm.
Umeona?
Sawa. Nikamilishie na lini?
Kesho uanze.
Kesho. Haya basi ufanye miamala kabisa.
Wala usijali.
Lete.
Namba yako si ile ile.
Namba ni ile ile.
Namba ni ile ile.
Mm.
Yaani sasa hivi mzigo utaingia.
Basi fanya maneno. Tusiongee sana.
Tusiongee sana eh?
Mm.
Basi hamna neno, ngoja mimi niende.
Ndio.
Tutaonana.
Haya, haina shida.
Sasa mimi naona nirudi tu.
Basi tuongozane.
Haina haja kwenda hivi. Sawa, tuende zetu.
Tuongozane. Labda kama unaenda kwa mashoga zako huko wale wambea mbea wale sawa.
Yaani nataka kwamba niwaalike.
Mm. Mm.
Nataka niwaalike mpaka washangae.
Wacha wewe.
Hey. Shubutu.
Nikisha kutumia pesa, mimi nitadai talaka. Alafu tutakuja kuendelea na maisha yetu. Usile basi. Thabiti, usilie.
Naomba niahidi kitu kwamba ukienda hautaweza kufanya kitu chochote kile. Niahidi.
Thabiti, unajua kabisa hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu nishakubali kuolewa.
Nilijua.
Ila nakuahidi sitashika ujauzito. Sitakubali mimba ingie. Tarudi.
Nakumbuka ahadi tulikuwa tunaahidiana.
Nakumbuka.
Nakumbuka.
Nakumbuka. Tena nakumbuka vizuri tu mpenzi.
Lakini unajua ni kiasi gani ambavyo mimi naumia? Kila sehemu ndani ya mwili wangu inauma.
Najua. Najua.
Lakini isije ikawa umeshawishika huko alafu na mimi ukanisahau.
Thabiti, mimi siwezi kukusahau. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu sitaweza kukusahau. Kwa nini? Kwa nini Thabiti umeondoka? Mimi nimekuja kwa ajili yako Thabiti. Thabiti, mimi nimeondoka kwa mume wangu kwa ajili yako. Leo hii wewe umeondoka moja kwa moja jamani. Thabiti, mtoto nitamleaje peke yangu mimi jamani, nitamleaje huyu mimi? Oh. Mungu wangu nisaidie mimi jamani. Mungu nimekosea. Thabiti wangu nisamehe, mimi sikujua jamani, sikujua Thabiti kama
Najma, Najma,
Mama.
njoo mwanangu.
Nabe mama.
Mwanangu, nimekuita. Nimekuita hapa, nimechoka. Nimezunguka kijiji kizima hiki kusema shughuli yako wewe. Kesho unaekwa ndani, kungwi anakuja hapa. Ataka kufundisha kungwi na kuomba mwanangu kazingatie. Nimetoa hela zangu chungu nzima kumlipa ile kungwi. Kwa hiyo usipozingatia atakuwa umenipa hasara mimi na utanitia aibu mimi. Utakapoenda huko kwa mume ukaachika siku mbili na mapiko yako ukarudi hapa, utanitia aibu. Ukazingatie maneno utakayoambiwa na somo wako. Upo?
Ah, mama.
Usije ukanitia aibu mwanangu. Na katika jasho na kuhangaikia kwa hali na mali, uende kwa mumeo ukakae ukadumu, ukatulie na mumeo, ukamsikilize mumeo. Mengi watakwambia masomo yako, ukasikilize maneno watakayokuambia. Ukirudi ni aibu kwangu mimi. Ukampende mumeo, ukawapende mefi zako, ukawaheshimu wakubwa watakao kuta huko. Hiyo ndio itakuwa heshima kwangu. Umenielewa?
Ndio mama.
Nenda kalete chakula tule.
Ah, sawa.
Mama Mwali. Haya.
Za huko nzuri ya jambo huko.
Nzuri za kwako. Tunamshukuru Mungu sijui hapa.
Twashukuru.
Naona safari ya kisimani.
Hamna hata maji, waona mando yote. Kwa hiyo nataka nifanye sharp. Nikalete maji. Lakini huko ndani tayari nimeshafanya kama walivyoniagizia. Nimeshaweka mafiga humo ndani na bibi utamkuta huko huko ndani. Wewe nenda tu kaendelee.
Kwa nimechelewa nimewahi.
Umewahi, wewe nenda kaendelee, mimi ngoja niache nile kisimani.
Sio nikusubiri.
Wewe kaendelee na mambo yako.
Sawa. Haina shida.
Asante.
Mwali huyo.
Sasa hivi narudi.
Nzuri pambe.
Mwali wangu, mwanamke unatakiwa uwe na mafiga matatu na ujue kuyatumia vizuri, ili ukibandika chungu chako kisidondoke. Si unajua likidondoka figa moja huwezi kubandika chungu chako. Sasa usidanganyike na misingo atakayokuja kukupotosha. Sijui la kwanza la mumeo, la pili uwe na bwana unayemchuna, na watatu atakaye kutimizia mahitaji yako. Huo ni uongo na upotoshaji, kujifanya wanajua, kumbe ni misungo tu, hata unyagoni hawapajui. Sasa haya ninayokupa ndio maana ya mafiga matatu. Sawa mwali wangu? Haya, la kwanza ni mumeo, na la pili ni ndugu wa mume, yani mawifi na mashemeji, na figa la tatu ni wazazi wa mume, yani wakwe zako. Hivyo basi figa la kwanza unatakiwa kuishi nalo kwa upendo na kumtendea mema, yani ukilima shamba uwe na bustani, na ukiwa na ndoo unatakiwa uwe na kigeleni kulingana na eneo uliopo, na ukipika wali upembue mchele na zile chenga unazozitoa uzitunze, ili siku ukiwa hakuna mchele upembue zile chenga na upike badala ya kuzimwaga. Sijui mnanielewa mwali wangu, maana nimeongea kwa kuficha ficha hapo. Na la pili unatakiwa kuishi nalo vizuri, maana bila kuwa na maelewano na ndugu wa mume utakuwa na changamoto kwenye ndoa yako. Siku zote mawifi ndio kiboko ya mume. Ogopa sana mawifi akimjaza upepo mumeo. Upo eh? Haya, la tatu ni heshima kwa wazazi wake ama mzazi wake. Ukiwa na heshima kwa wazazi wake na kuwapenda, basi hapo utakuwa umetumia uchawi mkubwa kwa kumfanya mumeo akupende. Nikupe siri moja tu ya huu uchawi. Atakapokuja mama yako nyumbani kwako, kama ulipika chakula kwa ajili ya mumeo mnyime, ili atakaporudi mumeo akikuta chakula kimeisha na ukampa sababu kuwa alikuja mama yake na ukampa chote, basi mwanaume ataona unapenda sana wazazi wake, na mwanaume atazidi kukupenda. Vile vile mama yako hataweza kuchukia kwa sababu anajua nini unafanya. Ila ogopa sana mwanaume akiwa anamshirikisha kila kitu mama yake na ndugu zake, basi utakuwa umekwisha.
Maana upo ndani ya nyumba tu kama kinyago cha mpapule. Upo mwali wangu eh? Haya. Kitu kingine nataka nikufundishe na ujue tu kwamba unatakiwa ujue kazi zako za nyumbani. Miongoni mwa kazi za mke ni kutandika kitanda chake anacholala mumewe. Kama mwanamke anajitambua, umuhimu wa usafi wa kitanda ni jambo ambalo unatakiwa ulipe kipaumbele sana. Sasa kitanda chako kuna aina nyingi za kutandika. Ya kwanza, wakati umeamka mumeo hayupo kaenda kazini, tandika uwezavyo. Kama utakunja sura sawa, kama utalamba ndimu shauri yako, mradi uko peke yako, tandika kitanda chako unavyojua wewe. Ili kitanda chako kitandike vizuri na ukiache katika hali ya nadhifu ya usafi. Sasa sio umeamka asubuhi kitanda hovyo, mpaka saa 4 hovyo, saa 5 hovyo, mumeo anarudi kitanda bado hajatandika. Usiwe hivyo mwali wangu, sawa eh? Aina nyingine ni kutandika kitanda ukiwa na mihemko. Kama una hamu ya kukunwa, basi tandika kitanda chako vizuri na ujitahidi kuweka vitu kitandani ambavyo vitamvutia mumeo kutamani kula tunda. Mfano, weka vitambaa vyako maalum kwa ajili ya kusafisha baada ya tendo la ndoa. Viweke mumeo vione, yani viwe kwenye mpangilio mzuri pale kitandani. Mume akiviona atajua leo kazi ninayo, maana utandikaji huu si bure. Kama mmekubaliana kutumia kondom kwa ajili ya kujizuia na mimba, weka pakti zako kama mbili juu ya kitanda. Usione aibu, huyo ni mumeo. Sawa mwali wangu. Na kama kuna mtu ambao mumeo anautumia kukuweka kiunoni wakati wa tendo, uweke vizuri. Weka hata na ujumbe juu yake, au weka ujumbe kitandani na tandika kwa maandishi makubwa. Leo nataka kukunwa vizuri mume wangu, naomba unikune mpaka nilie bebi, nakupenda. Na kama mume yupo, tandika kitanda chako wakati akiwepo. Tena vizia muda ule wa kulala, fumua mashuka yako makusudi, uanze kutandika mengine ya kulalia, ili mumeo aone manjonjo yako na ajue kuwa leo unamhitaji. Lengo ni kupandisha hamu ya mumeo wakati wewe unawashwa na unahitaji. Utandikaji huu jitahidi uwe umevaa nguo nyepesi kama mtandio hivi au night dress au chupi. Anza kuzunguka taratibu na kuanza kutandika kwa mikao ya kumtegatega mumeo. Tena hakikisha makalio yanamwangalia yeye muda wote kujitingisha tingisha kutandika kitanda, huku ukimwongelesha maneno matamu ya kumvutia mumeo azidi kukupenda. Mengine jiongeze bibie, sawa eh? Nimekufunda machache tu ili udumishe ndoa yako, ambao ukimfurahisha mumeo basi ndo pepo yako. Maana siku zote wanawake pepo yao iko chini ya wanaume zao. Sawa? Haya.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo.